Tuko siku za hatari tunaishi ndani.
Therefore, we are living in dangerous times.
Watu kumpenda Mungu kumeondoka,
People are no longer lovers of God.
yamkini na wateule ambao wanaonekana ya kuwa ni wateule, lakini wamemwacha Mungu.
Together with the people who are in church and those who are seen to be righteous, but they have forsaken God.
Lakini siku ya leo nazungumzia linda imani yako, linda imani yako.
But today I'm talking about that keep your faith. Keep your faith.
Tuko nyakati ambazo ni nyakati za hatari, nyakati ambazo watu wanajipenda kuliko kumpenda Mungu.
We are in dangerous times. In the times when people are lovers of themselves more than loving God.
Watu wanaamua kufanya vitu vyovyote vibaya.
People have decided to do all things they want to do.
Kila yeyote ana jina la Ukristo, anaweza kuingia kanisani, anaweza kuhubiri, anaweza kuimba, anaweza kuwa na vitu vinaonekana ya kuwa ni mtaua, lakini ndani ya maisha yake anakaa na wokovu.
Everyone that has a Christian name can come to church, can preach, can even sing, can have everything that qualifies him. But in his life, he lives in salvation.
Lakini siku ya leo nataka kukuambia, linda imani, rudia kwa Yesu Kristo.
But today I want to tell you that keep your faith. Come back to Jesus.
Tunaishi nyakati za hatari, yamkini mpaka wale tuliwajua ya kuwa walisimama na Yesu
We are living in dangerous times. Even together with those we knew that they are with Christ, they have forsaken.
wameuacha msalaba.